Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe katika kipindi cha wiki moja imeendesha operesheni kabambe baada ya kushirikiana na wananchi na kupata taarifa juu ya wizi wa mota za mashine katika mashine mbalimbali. Lakini kwa bahati mbaya kuna wahanga wengine hawakuweza kutoa taarifa kwenye jeshi la polisi, lakini kupitia kwa raia wema, jeshi la polisi limewakamata watu wanne ambao wanajihusisha na matukio ya wizi wa mota za mashine hizi za kusaga nafaka. Watu hao ni waliokamatwa ni pamoja na mtu anaitwa Method Veronica Mtitu almaarufu Method, huyu ana miaka 38, ni dereva taxi mkazi wa Mji Mwema hapa mjini Njombe. Lakini mtu wa pili anaitwa Emmanuel Amani Chengula miaka 24, huyu ni fundi mkazi wa Zengele Ndete hapa Njombe. Watatu anaitwa Nasolo Nawabu Chula miaka 35, huyu ni mkazi wa Majengo Makambako. Na wanne anaitwa Omar Ali Manga miaka 42, huyu ni mkazi wa Ramadhani hapa Njombe. Kwa baada ya kuwa tumemkamata huyu bwana Method na taarifa za raia wema, tumefanikiwa kukamata mota 20 maeneo mbalimbali Iringa, maeneo ya Wanging'ombe na hapa maeneo ya Njombe, ambako baada ya wizi huo walikwenda kuziuza na kuzificha katika maeneo hayo. Lakini vile vile jeshi la polisi limewakamata watu wawili, Norbert Danford Mahenge miaka 54, mfanyabiashara mkazi wa Nane Nane, na pamoja na Tesfora Sabas Mgaya miaka 32, mkazi wa Lupande Ludewa, wakiwa na gari aina yenye usajili namba T 461 CKA rangi ya silver ambayo ni Toyota Carina. Hawa watu wanajihusisha na masuala ya utapeli wa madini ya dhahabu, na hapa Njombe wamekuwa wakifanya utapeli wa madini ya dhahabu na wamepola watu mbalimbali. Lakini baada ya kuwa tumewakamata na kuwapekua, tumewakuta wakiwa na simu 6, madini feki, tochi 3 za kumulikia madini, vibao vya kuwadanganyia watu kuwa ni fedha vipo 64, pamoja na bahasha tupu 10. Hawa watuhumiwa tumeshawafikisha mahakamani kwa baadhi ya kosa utapeli, lakini tunaendelea na uchunguzi wa makosa mengine ambayo tutawabaini nayo na tutawafikisha mahakamani. Lakini katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Njombe limefanikiwa kumkamata bwana Robert Changavali miaka 33, mkazi wa kijiji cha Kichiwa kwa tuhuma za mauaji ya mke wake ambaye anaitwa Nuru Mkula miaka 32, mkazi wa Kichiwa, chanzo kikiwa ni wivu wa kimapenzi. Na hawa watu walikuwa wakiishi katika eneo la shamba. Huyu mama alitoka kwenda kutafuta dawa, lakini alivyorudi mume wake akawa na hasira na kumpiga hadi kupelekea kifo chake. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi limewashikilia watu watatu huko Ludewa mkoa wa Njombe kwa kosa la mauaji ya bwana Lanieli Thomas Mapunda miaka 60, mkazi wa Kemilembe Ludewa, ambaye aliviziwa akiwa anatoka kwenye kilabu cha pombe ya kienyeji na kujeruhiwa kwenye paji la uso na shingoni na kitu chenye ncha kali. Chanzo cha mauaji ni imani za kishirikina, ambapo marehemu anatuhumiwa na kifo cha mwanaye wa kiume aliyefariki kwa ajali ya gari huko mkoani Ruvuma, na hawa ndugu wakawa wanamtuhumu kwamba ajali ile imesababishwa na huyu marehemu aliyokuwa ambaye ameuawa. Kwa hiyo watuhumiwa watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi huu utakapokuwa umekamilika. Lakini mwisho kabisa, jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kuacha kujihusisha na uhalifu hasa katika kipindi hichi cha sikukuu za Pasaka, kwani hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao kwa wale wote watakaojihusisha na matukio. Pia tunaendelea kuwataka wananchi kuzingatia sheria za usalama barabarani, kwani katika kipindi hichi kumekuwa na ajali nyingi Na nyingi zinasababishwa na madereva ambao ni wazembe. Kwa hiyo tutakuwa makini katika wakati huu na kuhakikisha kwamba sikukuu hizi zinapita kwa amani.